Naomba kilio hiki mheshimiwa kimedumu zaidi ya miongo mitatu. Naomba sasa Bwana Ndejembi, ndugu yangu wa Dodoma, hili lifanyie kazi. Na tunapopalenga hapo mbele hapo kwa karata kwenda huko, tunaomba chonde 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 chonde, tunaomba tupate eneo. Utitiri huu tutapeleka wapi?
Mheshimiwa Waziri, jambo hili kama alivyosema ni la muda mrefu, lina historia kubwa na tumepata maumivu haya kwa kitambo kirefu sana. Tumehangaika na wewe, tumefanya vikao vingi na wewe na mwekezaji, lakini mwenye kauli ya mwisho juu ya jambo hili ulibaki wewe, tulikuachia wewe. Tuna matumaini utatuambia jambo leo.
Tulikaa mezani, nikauliza watu wangu wa ardhi ukubwa wa eneo ambalo wananchi wamejenga ndani ya estate, nikaelezwa, lakini nikasema vile vile siwezi kuona nyumba zaidi ya 400 zinavunjwa, wananchi wanaenda kutafuta maeneo mengine ya kukaa. Hawa wananchi wengine ndio ilikuwa kipato chao pekee, wakaona watafute nyumba wajenge kwa ajili ya familia zao. Tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilikaa na wawekezaji ambao wapo hapa, tukazungumza, tukaona ni namna gani, tukatafuta ni namna gani bora ya kutatua mgogoro huu. Niliwaomba waone ni namna gani bora tukate hili eneo kutoka kwenye hati yao ili tuweze kuwarasimisha wananchi waliojenga katika maeneo hayo. Niwaeleze lile mliokuwa mnataka kulisikia. Ukuta wako ukidondoka, ujenge ukuta wako. Nasema haya kwa sababu kamishna na timu yake, kamishna wa ardhi, walifanya tathmini. Eneo ambalo kuna makazi ndani ya hati ya estate ni heka 70 ambalo wananchi mmejenga. Kuanzia leo tutakata heka 100 kutoka kwenye shamba la estate. Baada ya makubaliano, njooni bwana, njooni watu waungwana kabisa nyinyi. Baada ya kikao chetu cha Dodoma na hawa mabwana ambao ndio wawakilishi wa estate hii na ni viongozi, tumekubaliana heka 100 inakatwa kutoka kwenye hati ile, na kazi hiyo itaanzwa mara moja na kamishna na timu yake. Heka 30 tunamkabidhi mkurugenzi wa halmashauri azifanyie matumizi bora ya ardhi. Atakaa na diwani, mwenyekiti wa kijiji, viongozi wote, mbunge na kadhalika, watakaa kujua hizi 30 watazipangia matumizi vipi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kilio chenu cha muda mrefu cha kuishi bila uhakika, kujua huenda hukumu inakuja kutekelezwa kesho, sasa kimekwisha. Leo laleni usingizi. Hiyo ndiyo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan.